Majina naitwa Florence Naniu Raphael, mimi nimetoka Kenya.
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 Sawa, na tunakuja huko.
Mchungaji, mimi nimeugua miaka 18.
Miaka 18.
18. Nilikuwa naugua saratani ya koo na pressure.
Saratani ya koo.
Saa hii mchungaji, kuanzia mwaka jana nimeshinda kufuata hiyo maombi na kuja kanisani. Nilivyoenda kupima tarehe 10 Januari, nikaambiwa ugonjwa haionekani.
Ugonjwa uonekane. Ilikutesa muda gani mama hiyo saratani ya koo?
Miaka 18 mchungaji.
Miaka 18.
Ndio. Nimetibiwa Kenya. Nilitibiwa Kenyatta Hospital. Nikatibiwa Machakos.
Nani alimleta huyu dada hapa? Aliyemleta yuko wapi?
Niko na mtoto wa mjomba wangu ako pale.
Yuko wapi? Njoo huku.
Ndiye ameshinda akinitibu Muhimbili mpaka akaniambia twende kanisani.
Njoo. The things you do, no man can do. Jehovah, you are amazing. The things you do, no man can do. Jehovah.
You're amazing.
Unaitwa nani mami, unatokea wapi?
Naitwa Gertrude Donati, natokea Msakuzi, Mbezi.
Ndio.
Huyu ni dada yangu, mtoto wa shangazi yangu. Ameanza kuugua muda mrefu sana, maana kwake ni Kenya. Muda mrefu. Wamehangaika naye Kenya, walihangaika naye sana. Mwaka 2016 wakamleta KCMC. Walipomleta KCMC ndo wakakutana ana saratani ya koo. Wakamleta kwangu kwa sababu mimi ndo ndugu yake ambaye anaishi hapa. Nikaanza kuhangaika naye Ocean Road, lakini nilikuwa sijajua hapa. Nikakaa naye Ocean Road akatibiwa, akarudi Kenya. Amerudi Kenya tena akawa anakuja kliniki, baadaye tena akaambiwa, akafanyia tena scan baada ya kusikia maumivu huku juu. Akaambiwa kansa imerudi. Imerudi juu tena. Kwa hiyo nikawa nahangaika na maombi, akaondoka. Alivyorudi ndo akanikuta na mimi nimeshapafahamu mahali hapa.
Akakuta umeshapajua hapa.
Nikamwambia sasa hivi ni mwendo wa kanisani. Ndo nikamleta hapa.
Sasa anasema Mungu amemponya, unasemaje?
Nashukuru sana. Maana tumehangaika naye sana, yani ulishakata tamaa.
Jesus. Hii kansa ya koo ilikuwa inakufanyeje? Unakuwa na hali gani?
Ilianza kusiba sauti. Ikawa hata siwezi kuongea kabisa. Ikawa sikuli kitu kigumu. Maziwa na maji.
Masiwa na maji.
Hata nikiwa KCMC, hata nilipokuja kwa mdogo wangu. Sana sana ni uji alikuwa ananipikia.
Ile siku tunakuombea hapo ulikuwa unasikia nini ukawa unatapika?
Mchungaji, kuna kitu kilihama hapa. Nikasikia kama kitu kama upepo.
Kama upepo.
Lakini ilitokea kwa hapa.
Kansa za kipepo. Kama unakumbuka namna huyu dada alifanywa deliverance, unaweza ukashuhudia.
Huyu mama hata hakuwa hivi, alikuwa amekonda sana. Yaani afya yake ilikuwa imedhoofika kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba wakati baba unamuombea, nilivyosikia tena ana kansa ya koo, kwa kweli mimi kiimani nilikata tamaa. Kwa namna nilivyomuona na ile kansa ilipotajwa, yaani alikuwa ameisha. Unasema kabisa huyu akitoboa kuna rehema. Lakini pia kama anavyosema mtumishi pale, alikuwa hawezi kabisa kuongea. Sauti ilikuwa haitoki. Nakumbuka baba alimuuliza kama mara tatu, akawa anamhoji, lakini mama alikuwa hajibu. Baadaye ndo akatokea mtu akasema ana kansa. Kwa hiyo leo alipokuja, wakati anaongea hapa na alipokumbusha kwamba yeye anatoka Nairobi na ana kansa, nikashtuka. Alikuwa ana kansa na anatokea Nairobi, nikakumbuka haraka nikasema huyu mama nadhani nilishawahi kumsikia katika ibada, alikuwa hawezi kabisa kuongea. Kwa hata hii sauti ni muujiza.
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Haya mambo Yesu anafanya ni makubwa, mpigie Yesu makofi mengi sana. Kama ambavyo Mungu amemponya huyu mama, aponye na ndugu zako. Naunganisha ndugu zako wenye kansa wapone, wenye ukimwi wapone, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu.